Tayari umeshatuambia sina muda pamoja nanyi, nitawakimbia. Sina muda pamoja nanyi, tutaachana. Kama tulikaa pamoja kutokea siku hizo, umefika wakati sasa nirudi kwa aliyenileta katika ulimwengu huu kwa ajili yako. Bila shaka utapatwa na huzuni ya hali ya juu. Bila shaka nafsi yako itakuwa haipo sawa, kwa sababu kama alikunufaisha mgeni huyu, utamtamani kila wakati abaki nawe. Mgeni kaja nyumbani kwako, amekuletea matelevision, amekuletea mafriza, amekuletea mafanicha mbalimbali, utatamani asiondoke yule mgeni pale. Na kama ataondoka, basi utatamani arudi siku ya pili yake, kwa sababu unajua kwamba nitaneemeka na kizuri zaidi baada ya kuwa atakuja tena. Sasa ndio mithili ya Ramadhani. Kama ilikunufaisha basi imekunufaisha, na kama hukunufaika na Ramadhani basi wewe ni katika waliokula hasara. Mwenyezi Mungu anasema waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Kuna watu wanakula hasara katika mwezi wa Ramadhani. Mtume alisema katika hadithi maneno ghali kabisa, mujazul maana a'dhamul mabna, alisema atakum ramadhana, hakika imekujilieni nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tuftahu laha abiwa au tuftahu lahu abwabil jinan, milango ya pepo inaachwa wazi. Na kuachwa milango ya pepo wazi kuna maana ya kwamba rehma za Mwenyezi Mungu na msamaha wa Allah unakuwa wazi kwa wakati ule kwa atakaye na aingie. Ndio maana rehma za Mwenyezi, ndio maana milango ya Mwenyezi Mungu ya pepo anaiacha wazi. Wa ughliqat abwabil jinan, na milango ya moto ughliqat abwabin niran, milango ya moto inafungwa yote kabisa. Wasufidat maradat ash-shayatin, na matakwa ya shaitani mabaya aliyoyaazimia kwa viumbe wake au viumbe wa Allah, matakwa yale maovu na makusudio mabaya ya shaitani yanadhibitiwa. Katika hadithi nyingine, sulilat ash-shayatin, mashaitani wanafungwa minyororo ili wasipate kuwaingilia viumbe na kutaka kuwaharibu na kuwatoa katika nia zao njema na nzuri walizozinuilia kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sulilat ash-shayatin. Na katika mwezi wa Ramadhani huu Mtume anasema fihi lailatul qadr, ndani yake kuna lailatul qadr khairun min alf shahr, bora zaidi Lailatul Qadr kuliko miezi 1000. Akamaliza Mtume maneno ghali, man hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa kheri za mwezi wa Ramadhani hakika amenyimwa. Man hurima khairaha faqad hurim, ukinyimwa hizi kheri, wewe milango ya pepo ipo wazi, hukusababisha sababu za kuingia katika milango ya pepo ile, faqad hurim. Milango ya moto imefungwa, hukujitahidi na ijtihad zote kufunga na wewe milango ile usije ukaingia, faqad hurim. Mwenyezi Mungu alimwambia vipi Iblis laanatullah? Iblis alisema maneno sana kumwambia Allah. Msikilize Iblis anasema, qala rabbi fabima aghwaytani, qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala hadha siratun alayya mustaqim inna ibadi laysa laka alayhim sultan illa man ittaba'aka minal ghawin wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwabin Min kulli babin minhum juz'un maqsum. Mwenyezi Mungu kaandaa moto huko kwa wale watu ambao watakuwa wanamfuata Iblisi katika matakwa yao, wale watu ambao watakuwa wao Iblisi ndio kiongozi wao, akawapoteza na wakapotezeka tena. Basi Mwenyezi Mungu anasema laha sab'atu abwabin min kulli babin minhum juz'un maqsum, kuna milango saba nimeiandaa, wataingia hawa watu ya moto wa Jahannam. Kila mmoja ataingia kwa dhambi alilolitenda katika ulimwengu huu, ataingia. Lakini milango hiyo ya pepo Mwenyezi Mungu anavyoiacha wazi, kuna mlango unaitwa Rayyan, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna lillahi baba inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan yadkhulu fiha as-saimun. Katika pepo kuna mlango maalum unaitwa Rayyan. Mlango huu wanaingia wale wote waliofunga. Fa idha dakhalu, wakisha kuingia, ughliqa albab, mlango ule unafungwa, wala yadkhulu ghayruhum, hawaingii ndani ya mlango huo wengine wake isipokuwa watu wafunga tu. Kuna babu sala, kuna babu zaka, kuna babu alhajj. Yote hii ni milango iko imeandaliwa na Allah. Babu Rayyan. Sasa wewe hebu tukutafute katika milango 8 ya pepo iliyoachwa wazi, utakuwa upi mlango wako wa kuingia? Babu sala. Na Mtume alikuwa anasema katika hadithi, kuna watu wataitwa katika milango yote 8 kesho Kiyama. Wataitwa watu wa mlango wa jihad, watasimama watu wa mlango wa jihad wataingia. Wataitwa katika mlango wa sala, watasimama watu wa sala wataingia. Wataitwa katika mlango wa Rayyan, watainuka watu wa funga wataingia. Wataitwa watu wa mlango wa zaka, watainuka wataingia. Wataitwa watu wa mlango wa sala, wa haji, watainuka wataingia. Watainuka watu wa sadaqat, watainuka wataingia katika mlango wao. Kila mmoja ataingia katika mlango wao, katika mlango wake. Mtume anasema wako baadhi yao wataitwa katika milango yote 8. Katika jihadi wao wako 100%, katika milango ya sala wao wako 100%, katika milango ya haji 100%, katika milango ya saum 100%, milango ya zaka 100%, milango ya sadaqat 100%. Yani milango yote yeye amejaza mema, basi milango yote itamuita, kwa sababu mlango unaokuita ule ambao ulidumu katika amali yake. Kama ulidumu sana katika mlango wa sala, ule mlango ndio utaitwa. Kama masala ya funga ulikuwa mweledi, ule mlango ndio utaitwa katika mlango ule. Kama ulifanya vizuri jihad fi sabilillah, ule mlango ndio utakaokuita. Mwenyezi Mungu anatizama pale wapi wewe ulikuwa umefungamana napo zaidi kuliko kwengine. Hata kama kwengine ulikuwa unafanya saumu, unafunga, haji, una hiji, zaka una zaki, kote huko unaitia, lakini kuna sehemu wewe unaonekana ni mwingi zaidi kuliko sehemu nyingine, ndiko pale utakapoitwa. Sasa kuna watu milango yote wana jitihada yote 8, wanaonekana wamejaza mema, basi Allah atawaita, Allah atawaambia yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadl wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin. Bishara njema, hongereni, hongereni nyinyi, min Allahi wa fadl, fadhila za Mwenyezi Mungu, milango yote tumekupeni, ingieni. Anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, Mwenyezi Mungu hapotezei ujira wa mtu aliyoufanya. Ule ujira wake alioufanya Mwenyezi Mungu haupotezi, kwamba labda katika mlango wa zaka alikuwa ni mwingi zaidi kuliko mlango wa somo, kwa hiyo tutoe baadhi ya mema katika mlango wa somo tumzidishie katika zaka. Hapana, katika saumu utalipwa kama saumu ilivyo, katika zaka utalipwa kama zaka ilivyo, katika sala utalipwa kama katika sala ilivyo. Kama vile mitihani unavyoletewa chemistry, physics, biology, geography, kila mtihani unajaziwa cha kwake. Kama ni geography ulipata 10, basi hiyo hiyo 10 utapewa. Na ndio hivyo hivyo katika sala. Kama sala umepata 10, basi hiyo hiyo 10 utaletewa. Kama ni chemistry umepata 100, basi ndio hiyo utaletewa. Sio kwamba labda ichukuliwe 100 ile ipunguzwe kidogo halafu ukajaziwe katika biology kule ulifeli sana ukapata 10, kwa hiyo ukajaziwe pale ijae ijae. Abada. Kama kule darasani hamfanyi hivi, basi na pale katika milango ya pepo nako kuko hivyo hivyo.
Jina lako linaandikwa katika ule mlango umedumu katika jihad. Ndio Allah akasema katika Qur'an, sikilize vizuri, man amila salihan min dhakarin au untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan, mtu akatenda matendo mazuri katika sehemu zote hizo, akafanya matendo mazuri. Wa inna Allaha yuhibbu almar'u idha amila amalan an yutqina, na Mungu anampenda mtu akifanya tendo analifanya kwa ubora wa kiwango. Kama ni sala anaifanya kwa ubora wa kiwango, kama ni saumu anaifanya kwa ubora wa kiwango. Kwa hiyo yale matendo unayoyafanya kwa uzuri, ikiwa ni mwanamume ikiwa ni mwanamke, Allah anasema wa huwa mu'minun, tena akawa ni mu'mini, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamwishisha maisha matamu. Maisha matamu ni ya akhira, sio ya dunia. Hayatan tayyiba al-akhirah, maisha ya huko akhira. Ndio maana Allah akasema waman yuridi thawaba ad-dunya nutihi minha waman yuridi thawaba al-akhirati nutihi minha wasanajzi ash-shakirin. Mtu akitaka ya dunia tutampa, si anataka dunia tutampa, na si anataka akhira tutampa akhira. Sasa yule anayetaka ya akhira, basi Mwenyezi Mungu anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, maisha matamu kabisa tutamwandalia. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malu, wala najziyannahum, na tutawalipa ajrahum, yale walioyafanya katika ujra wao, ajrahum biahsan ma kanu ya'malun, wa uzuri. Kuna hasan na ahsan, kuna nzuri na nzuri zaidi. Mwenyezi Mungu hakusema wala najziyannahum ajrahum bihasan, biahsan. Ahsan maana ni nzuri sana. Ma kanu ya'malun, kwa yale matendo waliokuwa wamedumu nayo wameyafanya. Inna ahabba al-a'mali 'inda Allahi ad-dawam, matendo yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu yenye kudumu. Kile unachokidumisha ndio Mwenyezi Mungu anachokipenda zaidi katika matendo mazuri. Kwa hiyo unaonekanaje katika masala yako ya ibada, katika masala yako ya muamala? Kama ni mzuri huko, basi wewe umejitengenezea nafasi nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo mazuri yanatumiwa katika miezi hii ya Ramadhan, mwezi wa Ramadhan na miezi iliyobakia, lakini katika mwezi wa Ramadhani ndio uzidishi, kwa sababu kana Rasulullah ajwad, Mtume alikuwa ni mzuri, wa ajwad ma yakunu fi Ramadhan, na anakuwa mzuri zaidi katika mwezi wa Ramadhan. Kama anafanya ibada, basi katika ibada zake mzuri zaidi katika mwezi wa Ramadhan. Kama ni mwenye kuswali mchana, mwenye kuswali usiku, anakuwa mzuri zaidi katika mwezi wa Ramadhan. Kama alikuwa anatoa sadaka, basi anakuwa mzuri zaidi katika mwezi wa Ramadhan. Na ndio maana tukasema ya kwamba ukifanya matendo mazuri kwa ubora wa kiwango, basi Mwenyezi Mungu atakulipa kwa ubora wa kiwango katika malipo. Yale matendo yako umefanya kwa ubora wa kiwango, basi naye Allah atakulipa kwa ubora wa kiwango. Jazaan wifaqa, malipo ni kwa vile umefanya. Malipo ni kwa vile umefanya. Usitegemee kufanya kidogo ukalipwa kikubwa. La, Mwenyezi Mungu hakusema hivyo. Man jaa bilhasanati falahu asharu amthaliha waman jaa bisayiati fala yujza alladhina amilu sayiati illa ma kanu ya'malun. Utalipwa mfano wa vile umetenda. Kila mtu atalipwa mfano wa vile ametenda. Tukawekewa mwezi huu ukagawika katika sehemu kuu tatu. Kuna ashru rahma, ashru almaghfira wa ashru itqum minan nar. Kuna kumi ni kwa ajili ya rehma tu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tanzilu ala ibadihi almu'minin, rehma hizo zinawateremkia waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema. Wewe kama ni mja wa Mwenyezi Mungu mwema, basi katika kipindi hichi unatafuta rehma zake. Kama ulinyimwa kheri za kutafuta rehma katika kumi la hili la rehma, faqad hurim, hakika wewe umenyimwa kheri za rehma, hakika umenyimwa. Man hurima khairaha faqad hurim, kama ulinyimwa kuzitafuta rehma za Mwenyezi Mungu siku hizo, Katika kumi la kwanza la Ramadhani, faqad hurim, wewe ndio umenyimwa tena, halirudi tena hilo, na huwezi kujua kama Ramadhani ijayo utakuwa upo duniani au ushaondoka, kama umekosa kutafuta rehma za Allah ambazo Mwenyezi Mungu anasema wa inna rahmati wasi'at kulla shay, rehma zangu mimi zimetapakaa kila kitu. Na nini rehma? Waislamu tutambue ya kwamba rehma ndizo zinazotulea sisi katika dunia. Rehma za Mwenyezi Mungu ndizo zilizotubakisha salama mpaka leo. Rehma za Mwenyezi Mungu ndizo zitakazotuingiza imma peponi au motoni. Rehma za Allah. Usifikirie ibada zako unazofanya ukawa mukthirun bis-sala wal ibada wat-taa. Wewe katika ibada uko wa hali ya juu, taa wa hali ya juu. Naam, fanya ni katika kutafuta hizo rehma za Mwenyezi Mungu katika hizo ibada zako. Kuswali kwako unatafuta rehma za Mwenyezi Mungu, kufunga kwako unatafuta rehma za Mwenyezi Mungu, kuhiji kwako unatafuta rehma za Mwenyezi Mungu. Lakini ibada zisikufanye kwamba mimi ndo nitakwenda peponi kwa sababu ya ibada zangu. Law kana ahadukum yadkhulu aljannata biibadatihi la yadkhulu iblisa fil janna. Lau kwamba ingelikuwa mtu anakwenda zake peponi kwa ibada zake, angelikwenda Iblis peponi kwa ibada zake. Iblis alikuwa ni raisul malaika, mukthirun bil ibada wal ilmi wal taa. Iblis alikuwa na elimu nyingi sana, alikuwa ni mwingi wa ibada kuliko malaika Iblis. Lakini leo yuko wapi? Wahabahu Allahu nara ma'a dakhilin, Mwenyezi Mungu kamwambia nenda motoni na watakaoingia motoni. Kwa hiyo mtu asiseme ibada zangu. Kuna mtu alifanya ibada miaka 500, tunasimuliana miaka 500 amedumu katika ibada. Ahsanallahu bihi, kamfanyia Mwenyezi Mungu ihsan. Ambatat au ambata min tahti alhajar. Naam, Mwenyezi Mungu amemeesha chini ya jiwe kuna mti mkubwa pale, anakwenda kuchuma matunda yake, pembeni kuna maji, anakula anakunywa, alafu akimaliza anarudi kuendelea na ibada zake. Akipatwa na njaa anashuka, hana wakati na watu, hana wakati na chochote, ibada ibada na yeye. Miaka 500 kadumu kwenye ibada. Aliporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwambia udkhulin nara ma'a dakhilin, udkhulin nara ma'a dakhilin, nenda motoni na wenye kwenda motoni. Ya Rabb, aina ibadati, ziko wapi ibada zangu mimi? Laqad abadtuka bi 500 aman, miaka 500 nafanya ibada mimi, miaka 500 nafanya ibada. Leo ziko wapi zile ibada? Fajazaitani liyawma an-nara, umenilipa leo malipo yangu ni moto. Mwenyezi Mungu akamuuliza, man alladhi a'taka rijlain, na nikakupa miguu miwili, anta ya Rabb. Man alladhi a'taka yadayn, na nikakupa mikono miwili, anta ya Rabb. Man alladhi a'taka shafatayn wal lisan, na nikakupa midomo miwili na ulimi, anta ya Rabb. Man alladhi a'taka aynayn, na nikakupa macho mawili, anta ya Rabb. Wa man alladhi yaqulu laka an tadkhula an-nara ma'a ad-dakhilin, na nani alikwambia nenda motoni na wenye kwenda motoni? Anta ya Rabb, udkhuli an-nara ma'a ad-dakhilin, basi nenda motoni na wenye kwenda motoni. Ibada zako sizo zitakazokupeleka peponi. Namwambia Mwenyezi Mungu, inna ibadatak laysat ibadataka tadkhulaka aljanna wa innama yadkhulaka aljannata rahmati, si ibada zako zinazokuchukua kukupeleka peponi, zinazokupeleka peponi ni rahma zangu mimi Mola wako. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika ibada, katika rehema zake Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka. Rehema zake Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka katika waja wake, anayemtaka. Subhanallah. Kwa hiyo katika kumi lile tulipaswa sisi kudumu katika kutafuta rehma, sio kuwa tumepita tu katika mwezi wa Ramadhani kuna kumi la rahma, kwa hiyo ukasubiri zile rehma zikuteremkie bila kufanya ijtihadi yoyote. Hakuna kitendo hicho. Ili uzipate rehma lazima uhangaike, Alafu Mwenyezi Mungu akakuwekea kumi linaitwa ashru almaghfira. Kumi hili ni kwa ajili ya kutafuta maghfira, msamaha tu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, msamaha tu wa Allah. Sasa wewe kama umenyimwa kutafuta msamaha wa Allah katika kumi lile, faqad hurim, wewe umenyimwa. Mtume alikuwa akiwaambia watu, ya ayuha nnasu tubu ila Allah fa inni atubu ilayhi kulla yawmi 100 marra, enyi watu tubuni kwa Mwenyezi Mungu dhambi zenu, mimi ninatubu kwa Mwenyezi Mungu kila siku mara 100. Kila siku Mtume anatubu mara 100. Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Tafuteni msamaha, toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haijalishi wewe una madhambi ya kiasi gani, Allah kakuwekea kumi la maghfira, akusamehe tu dhambi zako, akusamehe tu dhambi zako. Ndio maana Allah akasema hivi, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Walladhina kafaru, na kuna wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, wamefanya machafu hali ya yote machafu wameyafanya wao, madhambi aina yote wamezidhulumu nafsi zao wenyewe, halafu wakamkumbuka Allah, dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwingine anasamehe dhambi isipokuwa Allah? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na hawakurudi katika walioyatenda ikiwa wanafahamu. Kuna bwana mmoja aliwaambia watoto wake, huyu bwana alikuwa ni mtenda maasi mkubwa kweli kweli, kama yeye hakuna. Madhambi mengi amefanya katika ulimwengu huu, yote unayoyatambua yeye kashafanya. Basi akawaambia watoto wake, ya abnai in ana mutu, enyi watoto wangu, mimi nikija nikafa, fa ahriqu jasadi, kichomeni moto kiwiliwili changu, chomeni moto mwili wangu. Limadha ya abana, kwa nini ewe baba yetu? Sema laqad asaitu llaha ma'siyatan lam yaghfir li dhanbi, nimefanya mimi madhambi Mungu hanisamehe hata siku moja dhambi nilizozifanya. Laqad asaitu llaha ala almasiya lam yaghfir li dhanbi, hasamehe mimi dhambi yangu, hizi dhambi nilizozifanya wallahi hasamehe. Kwa hiyo nataka ninyi munichome moto, alafu jivu la moto, jivu la kiwiliwili changu lichukueni kalitupeni baharini huko, kalitupeni. Watoto wale wakafanya kama alivyotoa agizo baba yao baada ya kufa, wakamchoma moto mzee wao, mwili ule jivu lake wakalichukua wakaenda wakalitupa katika sehemu ya maji ya bahari. Mwenyezi Mungu akakusanya jivu lote lile, alafu akamuumba kiumbe kamili. Yule bwana akamrejesha katika hali yake. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tunakutengenezeni tena huko huko, hamna kupotea mtu hapo. Akamuumba yule kiumbe vizuri, alafu akamweka mbele yake pale. Allah akamuuliza, atafirru ala qudratillah, atafirru ala qadarillah, unakimbia qadar za Mwenyezi Mungu. Ila aina almafar, wapi unakimbia wewe? Wapi unakimbia? Wapi unakimbia? Ila rabbika yawma idhin almustaqar, hujui kama kwa Mola wako ndio utakwenda kufikia huko. Limadha tafirru ala qadarillah, kwa nini unazikimbia wewe qadari za Mungu? Yule bwana akasema, afirru ala qadarillahi lianni asaitu llaha wa lam yaghfir li dhanbi khashitu an alqahu wa ana asi, mimi nimekimbia kadari za Mwenyezi Mungu kwa sababu nimemuasi Mwenyezi Mungu, naogopa kukutana naye ilhali mimi ni mfanya maasi, naogopa kukutana na Allah. Mwenyezi Mungu akamwambia, laqad ghafartu laka ala ma khashita alayya, Nimekusamehe wewe kwa kile ulichoniogopea nacho mimi. Kwa kuwa umeogopa mimi tu kwamba nitakuadhibu, basi mimi nimekusamehe. Udkhulil jannata ma'a dakhilin, nenda peponi na watakaoingia peponi. Kipindi hichi kilichopita, kumi la maghfira, ilikuwa ni kumi la wewe kutafuta wakati ukaomba msamaha. Kwa sababu gani? Allah akasema kuambia waja wake, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu washafanya madhambi yao sana mpaka zile nafsi zao zimebadilika kutokamana na madhambi. Waambie la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, anasamehe zote, Allah anasamehe. Ndio maana Allah kaika Ramadhani na Ramadhani kuna kifuto cha madhambi katikati yake, akasema ma baina Ramadhan ila Ramadhan kafarat lima bainihima, kutoka Ramadhani iliyopita na Ramadhani hii iliyokuja, hapa katikati kuna madhambi tuliyachuma, Allah anataka kuyasamehe katika yale tuliyoyafanya. Sasa raghima anfu rajul man adraka Ramadhan wa lam yughfar lahu dhanba, utakuwa umeangamia sana inapofika Ramadhani alafu husamehewi dhambi yako, umeangamia, huna maana, ndio umekula hasara mtu wewe. Raghima anfu, umeangamia kweli kweli. Mtume anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kufunga kwako katika mwezi wa Ramadhani ukiwa na imani, ukiwa unatarajia, unasamehewa dhambi zilizopita. Wewe utamaliza Ramadhani husamehewi. Wewe nani katika ulimwengu huu usiyekuwa labda unahisi huna madhambi kwa Mwenyezi Mungu mpaka ukataka usamehewe na yeye Allah? Nani katika ulimwengu huu? Wewe ni asim? La, wewe sio asim, una makosa, tubu. Mtume aliambiwa vipi na Allah subhanahu wa ta'ala? Alisema Mwenyezi Mungu, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ona, Mtume amesamehewa dhambi zake zilizopita na zile ambazo hajazifanya baadaye, zote Mtume kasamehewa. Lakini Mtume wa Allah bado alikuwa anakaa na muomba Mwenyezi Mungu msamaha, na kila siku anafanya mara 100, kila siku anafanya mara 70 tauba, mpaka miguu inamvimba. Watu wanamuuliza, ya Rasulullah, limadha tasna'u dhalik, kwa nini unafanya hayo? Walaqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Mungu kasamehe dhambi zako zote wewe zilizopita, uliokuwa hujafanya, wewe kashasamehe dhambi zako, kwa nini unajishughulisha na yote? Mtume kasema, awala akunu abidan shakura, basi mimi ndo nisiwe mja mwenye kushukuru kwa kile Mungu kanifanyia, nisishukuru kweli kwa neema hii? Subhanallah. Ona, Mtume alisamehewa, anapata wakati anaomba msamaha. Wewe ambaye huna matarajio hayo, huna muda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ili usamehewe wewe madhambi yako na ili upate wakati mzuri wa kuomba toba, lazima haya mambo matatu uyapitie kwanza. Ikiwa unataka kufanya toba katika madhambi ambayo yametaalak baina yako wewe na Allah, madhambi yametaalak baina ya wewe na Mwenyezi Mungu, basi mambo matatu haya yapitie kwanza. Kwanza, an yuqlia anil ma'siya, jing'oe kwenye maasi, acha madhambi yote uliokuwa unafanya, jing'oe kuanzia leo, mimi siibi tena, kuanzia leo sizini tena, kuanzia leo sisengenyi tena, kuanzia leo sidhulumu tena. Jing'oe. Unajua kila mtu anajitambua madhambi yake, kila mtu, bali linsan ala nafsihi basira, kila mwanadamu katika nafsi yake anajitambua yeye mwenyewe. Mtu mwingine anasema sasa, mimi hasa dhambi yangu ni kupoteza muda katika matelevision, wakati wa swala unanifika mimi ndio anza natizama mpira, hii ndio dhambi yangu ambayo naidumisha sana.
Yaani wakati wa sala unanipita hivi hivi, nitasali tu, acha mpira dakika 90 zimalize hapa, alafu nikasali. Au dhambi yake ni kuiharakisha ile sala, anakuja anafanya haraka haraka katoka. Mtu anajitambua, mimi dhambi yangu hasa na kawaida ya kuongeza sifuri katika 100 niliyopewa, peleka 100, basi yeye anaongeza sifuri na kuwa 1000, au anaongeza sifuri na kuwa 10,000 au zaidi hapo. Anatambua mtu, mimi hasa dhambi yangu kuzini, mimi dhambi yangu kuwafanyia hiana watoto wa watu, kuwatongoza wake za watu. Mtu anajitambua dhambi yake. Sasa kama unataka kutubu, hii dhambi unayoitambua zaidi, kwanza jing'oe, kujitoa pale. Kuanzia leo mimi hapa sirudi tena kufanya, sirudi. Halafu ayundama ala fi'liha, juta, kwa sababu ni dhambi yako mwenyewe na unaitambua. Juta kwa kuitenda kwake ile dhambi. Kwa nini mimi nilikuwa nafanya vile? Kwa nini mimi wake za watu nilikuwa nawatongoza na kuwafanyia khiana kama vile? Kwa nini mimi watoto za watu nilikuwa na wazini kiasi kile? Kwa nini? Yani juta kwa kile kitendo, juta. Halafu an yaz'ama alla yauda ilaiha abada, uazimie kabisa, mimi sirudi tena katika yale madhambi. Weka azma katika moyo wako. Ushajing'oa, ushajuta, sasa weka azma, sirudi. Baada ya toba sirudi tena kufanya ule uchafu, hata itokee nini, sirudi. Ili kuchelea kuto kumfanyia sherehe Mwenyezi Mungu. Wewe unatubu leo asubuhi, kesho unaenda kufanya madhambi yale yale. Ndio Mtume alikuwa anasema katika hadithi, badiru bil a'mali saliha fatakuna fitnatan ka qita'il layli mudlima yumsi ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yusbih kafira wa yusbihu mu'mina wa yumsi kafira yabi'u dinahu bi'ardhin min ad-dunya. Kuna watu watapambaukiwa asubuhi wamefanya toba nzuri, waumini wa kweli, lakini kisha kufika jioni makafiri wakubwa. Tutaona Ramadhani imalize hapo. Waumini tunao wengi, lakini imalize Ramadhani hapo mbeleni, utawakuta ndio makafiri kama wao hakuna. Ashaddul kufru wa qulubuhum akinna wa kufruhum shadid, nyoyo zao ziko juu katika ukafiri, huwezi kuamini. Wanaacha kusali tena, wanaacha miamala mizuri na watu, wanatoka kabisa, wakasahau yote yale walioyatenda katika mwezi wa Ramadhani. Wanamhadaa Mungu hawa, wanamdanganya Mungu. Na Mtume alisema hivi katika hadithi, man ghashana, anayetuhadaa akatudanganya, falaisa minna, huyu si katika sisi. Wewe unakuja Ramadhani unaonyesha sura nzuri, baada ya Ramadhani unaonyesha sura mbaya, unakuwa dhil wajhain, mtu wa sura mbili. Na Mtume anasema dhil wajhaini lahu nar, mtu mwenye sura mbili atapata moto wa Jahannam kesho Kiyama. Wewe Ramadhani sura yako njema, masha Allah, kama kwamba vile watu wamekutana na Abu Bakr as-Siddiq. Imemaliza Ramadhani, Firaun kama wewe hakuna, una sura mbili, wewe wako moto. Kwa hiyo unatudanganya. Mtume anasema falaisa minna, si katika sisi, huyu si Muislamu, anatuhadaa. Ndio maana Qur'ani ikasema vipi? Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradan walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Subhanallah, wanamdanganya Mungu na waumini kujionyesha katika msikiti, yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Kwa kuwa umekuja mwezi wa Ramadhani, watu watuone kwamba sisi tuna uheshimu, waumini watutizame kwa jicho la yaqini, watuombee dua. Kumbe tu unajionyesha mbele za watu kwa kile kitendo, hufanyi kwa ikhlasu niyya, umtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa sehemu chache tu, mudhabidhabina baina dhalika, la ilaha ulai wala ilaha ulai, hujulikani kwa kulia, hujulikani kwa kushoto. Unatudanganya sisi? Hutudanganyi sisi wala humdanganyi Allah, unaidanganya nafsi yako mwenyewe, na utakwenda kukiona cha mtema kuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi asbabu zote tunatakiwa sisi tuzitumie ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajue kwamba kweli binadamu hao wanataka, basi azimia kutokurudi katika madhambi uliokuwa unayafanya. Na kama madhambi yatakuwa yametaalak baina yako wewe na mwenzako, manake umemfanyia kosa mtu fulani, Kama uliwahi kumsengenya, mfate, mwambie bwana, nilikusema katika hali fulani na fulani, nimekuja kwako unisamehe. Kama uliwahi kula chakula cha mtu, mfuate, mwambie bwana, mimi nimekula chakula chako, fajitu ilaika kai litafu anni, nimekuja mimi unisamehe, nimechuma matunda yako, nimechukua kitu chako bila idhni yako. Kama uliiba, kama ulidhulumu, kama ulizini, umfuate mwanamke umwambie, umfuate mwanamume umwambie, bwana, mimi nilikuzimia watoto wako, mimi nilimzini binti yako, mimi nilikuzini wewe binti, mimi nilimzini mke wako. Fuata, mwambie, kwa sababu unatafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, hamna kuona tabu. Inna Allaha la yastahi min alhaqi shay'a, Mwenyezi Mungu haoni haya katika mambo ya haki. Hata kama wewe ulifanya vipi, kama unataka tauba ya Mwenyezi Mungu, kama unataka kutubu kwa Mwenyezi Mungu dhambi zako, basi hakikisha ya kwamba unajitengeneza kwanza nje yako, labda uwe hujui, na kama hujui unaambiwa toa sadaka ili uweze kufuta yale makosa yako. Ndio maana anasema innama sadaqatu tudfi'u sayiat, sadaka inakuwa inafuta yale makosa uliokuwa huyajui. Kwa hiyo hebu toa sadaka. Mimi natoa sadaka ili Mwenyezi Mungu, kama kuna madhambi fulani niliyafanya siyajui, basi Mwenyezi Mungu anisamehe kwa kutoa kwako sadaka. Mimi mtu fulani najua kabisa yule mtu nikienda kumfuata nikamwambia nilimzini mke wako, mimi nimekuja unisamehe, natafuta tauba kwa Mwenyezi Mungu, atakuwa hanielewi. Toa sadaka, azimia kutokurudi tena katika ule uchafu. Halafu ishi na watu kwa wema, wataawanu ala albirri wattaqwa. Halafu saidia katika wema, saidia katika uchamungu. Halafu kuwa na tasabur katika hali tofauti tofauti. Halafu tubu kwa Mwenyezi Mungu, Allah anafuta dhambi zako zote. Ndio maana ile dhakarullah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma faalu, hawakurudi katika yale walioyatenda, wahum ya'lamun, ilhali wanatambua, hawarudi tena. Sasa tafuta msamaha wa Allah. Yuko mtu qatala 99 nafsan, aliua watu 99, 99 kawaua mtu huyo. Akamfuata alimu min alulama, akamwambia laqad qataltu 99 nafsa fahal min tauba, nimeua nafsi 99, je, mimi nina uwezo wa kutubu? Yule bwana akasema la, inna Allaha la yaghfiru lak, Mungu hakusamehe wewe, hakusamehe hata iweje wewe. Yule bwana alivuta upanga wake akampiga upanga wa kichwa yule bwana, ikawa kaua watu 100. Fa atamma 100, 100 watu washatimia. Kamfuata mwanachuoni mwingine, laqad qataltu 100, mimi nimeua watu 100, fahal min tauba, naweza mkaleta toba? Yule bwana akamwambia naam, ndio, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zako, anasamehe dhambi zote, walakin la tatubu ala ardhin alladhi safaka dima, usitubu katika hii ardhi ambayo tayari ushamwaga damu, usilete toba hapa. Idhhab ba'id, nenda mbali huko, ala qaryati fulani, katika kijiji fulani, thumma tubu ila Allah fi, kisha nenda katubu kwa Mwenyezi Mungu katika ardhi ile. Ondoka katika ardhi hii, katubu huko mbali. Yule bwana akakusudia kuondoka pale, anakwenda kutafuta tauba, ndio makusudio yake, anakwenda kutafuta tauba. Hajafika mahala fulani, fajaa alayhi malakal mauti faqabidha ruhi, kaja malakul mauti akaichukua roho yake, famata hadha rajul, akafa huyu mtu. Wakaja malaika wawili, malaika katika makundi mawili, malaika wazuri wenye kuwachukua waja wema na kuwapeleka katika raudha min riyadhil janna, na wakaja malaika wabaya wenye kuwachukua waja wa Mwenyezi Mungu wenye kuwapeleka katika hifrun min hifari niran. Wakaja wote, walipofika wakawa wanazozana, fatanazauna bainahum amrahum, wakawa wenyewe wanazozana wale malaika. Huwa sahibuna, huyu ni wa kwetu sisi. Walikuwa wanasema la, huwa sahibuna, ni wa kwetu sisi. Laqad qatala 100, ameua huyu mtu nafsi 100, huwa min ahli an-nar, ni mtu wa motoni huyu. Na wale watu wale wema wanasema la, fa innahu qad azama au qad amida ila tauba, amekusudia kwenda kuleta tauba, wa nadamu tauba, na kitendo chake cha kujuta amefanya tauba huyu. Wao wakawa wanazozana wale.
Akapita malaika mmoja katika malaika, kapita njia tu kawakuta hawa wanazozana. Limadha tanazauna bainakum, kwa nini mnazozana nyinyi, shida nini? Wakasema huyu bwana kaua nafsi 100, watu 100 kawaua, halafu leo hawa malaika wema wanasema ni mtu wao, na wale malaika wema wanasema hapana, huyu alikusudia kwenda zake kutubu kwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo sisi ndio tuna haki ya kumchukua kwa sababu kaazimia kwenda kuleta toba, kwa hiyo tunataka tumchukue sisi. Yule malaika akamwambia qisu baina ardhatain, subirini, msizozane, hebu pimeni baina ya ardhi mbili, kule anapoelekea na kule anapotoka. Mkipata anapotoka ni mbali zaidi na anapoelekea ni karibu zaidi, huyu ni katika watu wazuri, mpelekeni kwa watu wazuri. Na mkipata anapotokea ni karibu zaidi, anapokwenda bado ni mbali, huyu ni katika watu wabaya, mpelekeni kwa watu wabaya. Malaika wale wakapima, wakaipata ardhi anayoelekea ni ndogo zaidi, ni fupi zaidi kuliko ardhi anayotokea. Na kwa hakika kule anapotokea ilikuwa ndo karibu zaidi kuliko anapokwenda, kwa safari yake ilikuwa bado ni refu mno. Lakini Mwenyezi Mungu aliibadilisha ardhi ile, kule anapotokea kukawa ni mbali, anapoelekea pakawa ni karibu, ili Mwenyezi Mungu amfanye huyu mja ni katika waja wake wazuri. Kwa sababu gani? Kakusudia kuleta toba, kakusudia kutaka msamaha, na Allah anasamehe dhambi zote. Bwana huyu tukamwambia vipi? Yule bwana aliyekimbia katika kadari za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamwambia fa inni qad ghafartu lak, mimi nimekusamehe ala ma khashita alayya, kwa kile ulichokiogopea kwangu, adhabu zangu, nenda zako peponi. Yuko mtu kasimama huko, alafu akasema maneno yake, wallahi inna Allaha la yaghfiru li fulan, Mwenyezi Mungu hamsamehe, hamsamehe, hamsamehe mtu fulani. Yule atatubu vipi? Yule asamehewi. Mwenyezi Mungu anamuuliza Mtume, man alladhi yaqulu anni la ughfiru li fulan, la aghfiru li fulan, nani anasema kwamba mimi sitamsamehe fulani? Nani huyo anaingia katika mamlaka yangu mpaka anasema yeye kwamba Mwenyezi Mungu hatomsamehe mtu fulani? Ni nani? Wallahi fa inni qad ghafartu man qila la, hakika mimi nimemsamehe yule ambaye amesemwa, yule aliyesemwa, yule hasamehewi, yule mimi ndio nilomsamehe. Walaqad ahbattu amala man qala la, na mimi nimemfutia mema yake yule aliyesema, yule aliyesema yule kwamba Mwenyezi Mungu hatomsamehe mtu fulani, mefuta mema yake yote, nimemwekea sifuri, kana kwamba hakufanya kitu katika maisha yake yote. Na yule ambaye kaambiwa hasamehewi, nimesamehe dhambi zake zote, nimemwekea sifuri katika dhambi. Wewe nani uingie katika mamlaka ya Allah? Hapana, Allah anasamehe dhambi zote. Usije ukamwambia mtu wallahi wewe Mungu akusamehe wewe kwa ulichonifanyia, Mungu akusamehe wewe. La, mwambie afauka Allahu ank, wewe Mungu akusamehe dhambi zako, akusamehe dhambi zako. Hivi ndivyo masala yanavyotakiwa kwenda, kwa sababu mwenye kusamehe na mwenye kutokusamehe Allah peke yake. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, anamsamehe anayemtaka, anamwadhibu anayemtaka. Yadkhulu man yasha min ibadihi fi rahmatihi, yadkhulu fi rahmatihi man yasha, anamuingiza katika rehma zake anayemtaka Mwenyezi Mungu katika waja wake, anayemtaka rehma, msamaha, rehma zake na kumtoa katika moto. Ulisababisha kitu gani katika kumi lile la maghfira kutafuta msamaha wa Allah na dhambi ambazo tunachuma kila siku? Kama umenyimwa msamaha katika kipindi kile, faqad hurim, wallahi umenyimwa, umekula hasara. Kama hujapata muda ukaomba msamaha. Unajua kuna watu wanadhani kwamba kama mimi niko kwenye rehema za Mwenyezi Mungu katika kumi la rehema, basi Mungu ataniteremshia tu zile rehema, ataniteremshia tu bila kuzitafuta. Hakuna kitu hicho. Mimi Mwenyezi Mungu atanisamehe tu pasi hata na kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha hakuna. Allah kashasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wa, ninajibu dua idha da'an, kwa mtu atakaponiomba. Haya, wewe unatarajia tu kuteremshiwa, unatamani tu kwa Mwenyezi Mungu ufanyiwe.
Hafanyi Mwenyezi Mungu kitu hicho. Alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mwenye akili anaihesabu nafsi yake, anafanya yatakayomfaa baada ya kufa kwake, kutafuta msamaha, kutafuta rehema za Mungu, kutafuta itqum minan nar, kutolewa na moto, anafanya yatakayomfaa siku ya kufa. Lakini mtu mpumbavu, mtu mjinga, wal ajiz man yatba'u nafsahu hawa, anafuata matamanio ya nafsi yake, watamanna ala Allahi al-amani, halafu eti anamtarajia Mwenyezi Mungu ampe. Kumi la maghfira tunapita, Mwenyezi Mungu atatupa tu msamaha wake. Hakuna kitu hicho Muislamu. Kama hukutafuta sababu za kumuomba msamaha Mungu, faqad hurim, umenyimwa, umenyimwa, umenyimwa. Mtume ndio maneno yake ya mwisho aliyozungumza, man hurima khairaha faqad hurim, anayenyimwa khairi zilizo katika mwezi wa Ramadhani, huyu kanyimwa, muhurumieni. Yule ambaye amekaa barabarani anaomba fedha au anakufuata wewe akakwambia ninahitaji kitu fulani, ukamnyima, yule si wa kuhurumiwa. Wa kuhurumiwa anaingia katika mwezi wa Ramadhani alafu akamaliza hajasamehewa dhambi zake, hajatolewa katika moto wa Jahannam, hajapewa rehma, huyu ndio wa kuhurumiwa zaidi, hata kama anamiliki mirinduko ya mali katika ulimwengu huu, huyu ndio wa kuhurumiwa. Tatizo letu sisi tumeufanya mwezi wa Ramadhani ni ada, kafanya babu, kafanya baba, kafanya mama, kafanya na mimi nifanye. Hapana, tusichukue vitu kama hivi mazoea. Mwenyezi Mungu hahukumu mambo kwa mazoea. Mungu anahukumu mambo kwa ikhlasi. Ndio maana akasema, wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a. Mwenyezi Mungu katika matendo yetu hataki kupunguza kitu. Kuna watu wanasali lakini kusali kwao ni mazoea, Allah hawalipi kitu, hawalipi kitu. Kuna watu wanafunga, kufunga kwao ni kwa mazoea, Mwenyezi Mungu hawalipi kitu. Kuna watu wanazaki lakini kuzaki kwao, kutoa zaka kwao ni kwa mazoea, Mwenyezi Mungu hawalipi kitu. Kuna watu wanakwenda hija, hija zao ni mazoea, kwamba watu wanafanya ndio mambo ya Uislamu na sisi tufanye, mazoea tumekuta na sisi tunaendeleza. Mwenyezi Mungu halipi kitu. Tukumbuke kuna aya Mwenyezi Mungu anasema, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kuna watu watakuja wana wingi wa sala, wana wingi wa saumu, wana wingi wa zaka, wana wingi wa hija, lakini sio wingi wa saumu, wingi wa thawabu za saumu, wingi wa thawabu za haji, wingi wa thawabu za sala, wingi wa thawabu za zaka. Sio wingi wa thawabu, wingi tu wa zile ibada. Kasali sana maishani mwake, kafunga sana maishani mwake, kahiji sana maishani mwake. Sio kwamba kuna thawabu ndani ya vile alivyovitenda, ikawa matendo yake yanafanywa kama vumbi tu lililopeperuka. Sasa hawa watu wanaofanya wingi katika mambo ni sisi, lakini hatuchumi thawabu katika yale mambo, hatuchumi thawabu. Sisi tunatenda tu yale mambo kuona kwamba ni kawaida, ardhi zetu wanafanya na mimi nafanya, nisije nikaonekana kwamba mimi sifanyi. Kwa hiyo kumbe wewe kama ardhi fulani utakuwepo hichi kitendo hawafanyi, na wewe huendelei hufanyi, kwa sababu tayari mimi watu wa mji wangu wanafanya hivi, basi na mimi nifanye. Watu wa mji wangu wanasali, basi na mimi nisali. Watu wa mji wangu wanafunga, na mimi nifunge. Watu wa mji wangu wanakwenda hija, na mimi hiji. Lakini kumbe ukienda katika miji ya watu hawafanyi hivi vitendo, na wewe utapuuzia, hufanyi, ndio yule unafanya mazoea. Najitathmini sana, nenda katika nchi za ugenini, halafu vipindi vya ibada uone unavichungaje. Utasali kwa wakati wake, utafunga kwa ubora wa kiwango, utafanya miamala mizuri. Ukijikuta una uvivu kule tofauti na ardhi yako, jitathmini na kujiambia ya kwamba mimi kumbe nilikuwa nafanya matendo kwa mazoea tu, wala sifanyi matendo kwa ikhlasi. Hivi tu katika ardhi fulani najikuta nina uvivu kiasi hichi, inakuwaje mimi? Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, tizama nafsi yako inatanguliza nini kwa ajili ya kesho. Ichunge vizuri nafsi yako. Mtu mwenye akili anahesabu nafsi itakayokwenda anafanya matendo atakayokwenda kumfaa siku ya kufa, kwa sababu kile tunachokifanya Mwenyezi Mungu anakirekodi, anakiweka kila kitu. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kila kitu kinahifadhiwa, kila kitu. Kwa hiyo tizama ni kitu gani umekitanguliza kwa Mwenyezi Mungu. Alafu kuna kumi linaitwa itqum minan nar. Kumi hili ndani yake kuna kheri nyingi zimewekwa, na ndani ya kumi hili ndipo kumi ambapo lipo inapatikana Lailatul Qadr. Lailatul Qadr inapatikana ndani ya kumi hili. Kama utanyimwa kupata usiku huo wa Lailatul Qadr, faqad hurim, yani wewe ndio utakuwa umenyimwa tena, mwisho wa kunyimwa, ukose Lailatul Qadr. Oneni leo misikiti ilivyokuwa mitupu, Mwanzo wa Ramadhani ilikuwa tunasali mpaka nje, juu kuna jaa, chini kuna jaa, mpaka kule barabarani kule watu wanajazana. Hivi mnatambua kama innamal a'malu bil khawati, matendo yanahesabiwa mwisho. Matendo yanahesabiwa mwisho, sio kule mwanzo. Mwanzo fanya wewe, fanya, kuwa na jitihada, lakini mwisho wako uwe ni mzuri. Na ndio maana tunasema kumwambia vipi? Allahumma khtim lana bil khair, Mwenyezi Mungu tuhitimishie sisi katika khairi, tuhitimishe sisi kwa khairi mazuri. Kuna mtu kafanya ibada zake siku zote hizo alizozifanya ibada zake, fayasbiqu alayhi alqaul, katanguliwa kauli, akafa katika kauli ile, fakana min ahli an-nar, akaingia motoni. Miaka 30 yuko katika ibada, siku moja tu kamwasi Mwenyezi Mungu, siku moja tu, alafu ile siku moja akafa ndani yake, kaenda zake motoni. Siku moja tu kafanya ibada siku zote hizo, lakini ile siku moja aliyofanya maasi, kafa ndani ya maasi, anakwenda zake motoni. Innamal a'malu bil khawatim, matendo ni yale ya mwisho. Unakufa na nini? Nini unakufa nacho katika dunia? Kwa hiyo tudumu katika matendo mazuri. Ya Rabbi husna al-khatima, ewe Mwenyezi Mungu tupe mwisho mwema. Ndio hapa pa kuomba. Ilikuwa sasa hivi tunachotakiwa tusali sisi, yani kama inawezekana ibada zetu tutakazokuwa tunazifanya kwa pamoja, zile ibada za pamoja, ingelikuwa inawezekana mpaka miji hii barabara hiyo ifungwe kabisa kabisa, ifungwe, watu wawe wengi wanafanya ibada hapa, wengi wawe wanafanya ibada kutoka hapa mpaka kule, watu wamo kwenye ibada tu. Lakini ona kama tulikuwa tunasali, tumefungua mpaka mabusati, watu wasali huko nje. Sasa hivi mabusati tumeyakunja baada ya mwezi 10 kumaliza tu, katika kumi la mwanzo kumaliza tu mwezi 10 mabusati yameingia ndani. Msikitini tunakaa watu watano kama vile zamani tulivyokuwa. Wako wapi watu? Mwisho wa siku tunarudi kwa Mungu tu. Huu ndo wakati Mtume alikuwa akifanya, yushaddidu izarahu wa ahya lailahu wa aiqadha ahlahu, anakazanisha kikoi chake. Kile kikoi kama alikuwa kakikaza kutoka mwezi mosi, basi katika kumi hili Mtume anakikazanisha. Usiku anaufanya ni mrefu mno Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya ibada. Ahya lailahu wa aiqadha ahlahu, anaamsha watu wa nyumbani kwake, haya ila sala, amkeni, tafuteni sababu za kuepushwa na moto wa Mwenyezi Mungu. Aliwaambia watu wake, ya jamaa, enyi watu, anqidhu anfusakum minan nari fa inni la ughni ankum min Allahi shay'a, zichungeni nafsi zenu kutokamana na moto, mimi sitakwenda kuwa msaada wa chochote kwenu. Mtume anawaambia watu wake hivi, tuzichunge nafsi kutokamana na moto. Kwa nini tunachelea? Wao ni waja wa Mwenyezi Mungu wanavyojichunga nafsi zao na moto. Allah anasema wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wanalala wakiamka wakifanya swala, wakisali usiku na mchana. Yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam, e Mola wetu sisi tuokoe na adhabu ya moto, tuokoe na adhabu ya moto. Tuko katika itkum minan nar, kumi hili watu wanatolewa kutoka katika moto, basi isrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama, adhabu zako zenye gharama mno zinaumiza. Innaha saat mustaqarran wa muqama, ni makazi mabaya sana wa kushukia katika moto huo wa jahannam. Tuepushe ya Rabbi na moto wa jahannam. Wewe ndo anza unaingia, unajitafutia sababu za kuingia katika moto wa jahannam. Ndio hapa wakati kama huu ndio watu wanadhulumu, wakati kama huu si najua kesho kutwa Idi inaingia, Idul Fitri, ndio sasa hapa mtu akaenda zake mjini kule akaiba. Oneni katika mitandao humu watu wanaonyesha, ndio wanapofanya miamala michafu ili kuweza kupata lukmata aisha min at-ta'am, lukmata aisha min al-libas, apate tonge la chakula, apate mavazi. Ndio maana yake anaharibu mwisho wake wakati mwanzo wake ulikuwa ni mzuri. Subhanallah, watu wanajitoa katika moto, wewe ndio unajirejesha katika moto.
Sasa maana yake itakuwa nini? Mtume kuna uradi tukaekewa tuka tunasoma nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Nas'aluka aljanna, tunakuomba pepo Allah, wa na'udhu bika minan nar, na tunajikinga na moto. Unakaa katika safu zetu hapa unasoma uradi huu, nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar, halafu unatoka unakwenda kuiba, unatoka unakwenda kudhulumu, unatoka unakwenda kufanya uchafu mwingine ili kuweza kujipatia kitu katika maisha yako. Jamaa alhalalu maa alharam litukthira, dakhala alharamu maa alhalal fabu'thira. Unakusanya tu vya halali haramu ili upate kuwa ni mwingi. Sasa ile wanaudhu bika minan nari itakuwa imefanya kazi gani pale? Ndio pale tunafanya kitu tumezoea, hatufanyi kitu kwa kujua maana na mantiki ya kile kitu. Tunaitikia nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afw. Mwenyezi Mungu tusamehe, unapenda wenye kuomba msamaha, tusamehe sisi makosa yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe, lakini tukitoka tunaenda kufanya madhambi tena. Sasa kunakuwa na maana gani Waislamu? Rubba saim laysa lahu min sawmihi illa al-ju'i wal 'atash. Si bora tukatafute kula na kunywa tu? Hatuna haja yote sisi kuendelea kufunga na kufanya matendo mema mazuri. Hakuna haja, kwa sababu hatuzijui nafsi zetu tunafanya nini kwa Mwenyezi Mungu. Hatujiandai sisi wenyewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatujitengenezei njia nzuri sisi wenyewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hivi unafikiri unachokitenda unamfanyia mtu? Man amila salihan falinafsihi, mtu anapotenda zuri anaifanyia nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na ukitenda baya unajifanyia mwenyewe. Usifikirie labda unamfanyia imamu au unafanya kwa sababu mkeo kakulazimisha nenda kasali, au unafanya kwa kuwa kakuamsha usiku tusali pamoja, au unafanya kama vile ndo watu mtaani wanafanya basi na mimi ndo nifanye. Hapana, unafanya katika nafsi yako. Kama unajifanyia wewe kitu, basi jifanyie kizuri. Mtu mbona akijenga nyumba yake anaijenga vizuri tu? Mbona akiamua kujitengenezea maisha yake anajitengenezea vizuri? Basi mtu kujenga akhira yake kwa kuwa haoni ndo afanye vibaya, kwa kuwa haoni anachokijenga kule kwa Mungu ndo ajenge vibaya. Jenga vizuri ukaikute nyumba yako iko vizuri. Unajua hizi nyumba tunazozijenga kwa Mwenyezi Mungu hatuzioni sisi, hatujui hasa tunazijenga vipi. Mwenyezi Mungu ndo anajua kwamba fulani anavyofanya, wallahi ninamwandalia magorofa makubwa makubwa kwa matendo yake anayoyafanya na namna anavyokwenda yule, wallahi mimi nitamlipa mazuri. Ndio siku ya kiyama tukishakufika, mtu ataanza kuona tabu, mwenzangu kapata vile, ona mimi nimepata hivi, natamani ningelifanya vizuri. Watu wanajuta. Mtume aliwahi kuambia katika hadithi, mwenye kutenda atajuta na asiyetenda atajuta. Piteni katika hii njia, watu wanapita, panakiza sana, lakini nitakuruhusuni muokote kitu, ila sio hiari, sio lazima, ni hiari. Ukipenda okote, usipopenda usiokote, lakini ukiokota utajuta kwa nini uliokota, na kama hujaokota utajuta kwa nini hujaokota. Watu wakamaliza njia ile, walipofika mbele wakaambiwa, tizameni mikononi mwenu kwa wale waliokota. Walipomaliza, walipotizama mikononi mwao, wanajikuta wana vipande vya almasi, wana vipande vya dhahabu. Mtu kaokota kidogo tu, da, natamani nirudi tena, nipe nafasi nirudi tena, nikafanye, nikaokote zaidi, nikaokote zaidi. La, hakuna tena nafasi. Na yule aliyekuwa hajaokota atashika kichwa, ya reti ningeliokota mimi, ya reti ningeliokota, fulani kapata hivi, mimi sijapata hata kidogo. Subhanallah, ndio maisha ya dunia. Wahum yastarikhuna fiha, watapiga makelele, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Tulikuwa hatujui, kumbe vile tulivyokuwa tunafanya zile ibada zetu na sala zetu, ulikuwa unatuhifadhi na moto na unatutengenezea nyumba nzuri kama hizi. Wallahi turejeshe tukafanye matendo mazuri badala ya yale maovu tulikuwa tunayafanya na badala ya ule uchache tulikuwa tunaufanya katika ibada, tukafanye vyema zaidi ya Rabbi. Mwenyezi Mungu aseme la lan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha.
Wallahu khabirun bima ta'malun. Haicheleweshi nafsi. Ukifika muda wake wa kuondoka ndo basi tena. Opportunity never come twice. Bahati hairudi mara mbili. Hakuna mtu aliyemsikia mtu fulani karudi tena baada ya kuwa hayupo duniani. Hakuna, hakuna. Tukisha kufa ndo tumekufa, tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu, tutahukumiwa na matendo yetu. Fanya vizuri sasa hivi, fanya katika jitihada zako zote, kesha usiku unajitengenezea mwenyewe. Wacha uvivu, wacha kujikashifu, kujikalifu, kujitia uzito. Mimi siwezi, mimi siwezi. La, ondoa hayo mambo. Huyo ni sheitani ndio anekuhuri, ili tu usiende kuyakuta yale matendo utafanya katika dunia hii. Shetani tu anakupotezea muda wako. Fanya sasa ukafurahi baadaye, acha sasa ukalie baadaye. Mwenyezi Mungu, tunajikinga kwako kutokamana na vilio visivyokuwa vya hiari. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah wa qdi jami'i hajatina. Rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah, leo kwa upande wangu katika mwezi wa Ramadhani itakuwa tumefunga mtano ya radhi kwa wiki iliyopita sikubahatika kufika hapa kwa sababu nilikuwepo shamba. Basi biidhnillahi taala tutakutana tena nyakati za usiku baada magharibi. Katika kipindi hicho Ramadhani itakuwa imeshamaliza insha Allah. Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima, tutakuja kuendelea na darsa zetu ambazo kawaida kila Jumamosi katika Masjid Huda tunakuwa tuna darsa hizo. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-'afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-'afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-'afw. Allahumma ighfir lana dhunubana, kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.